Maana yake ni nini? Mimi nimechagua mada ya dhulm, kudhulumiana, kuoneana. Na kwa nini nimechagua hii? Katika tahasusi ya da'wa, watu wa da'wa wanasema ad-da'iya al-labib yatamasha ma'a bi'atil mad'uwin. Da'iya anapokuwa makini katika kazi yake ya da'wa, anaendana na mazingira ya wale anaowalingania ili ujumbe upate kufika. Sasa kwa sababu tunaishi katika ulimwengu hivi sasa umejaa dhulma, ulimwengu ambao umejaa kuoneana, ulimwengu ambao umejaa kuchukuliana watu mali, ulimwengu ambao umejaa kusalitiana, ulimwengu ambao umejaa mtu, naweza kuwa mimi nipo ofisi mmoja na Sheikh Ali tunafanya kazi, ikawa bosi wetu ni Muhammad, lakini anaweza akatokea mimi nikaenda kwa bosi Muhammad nikaeleza mambo ya uongo kuhusu bana ofisini, huyu bana yupo hivi, huyu bana yupo hivi, huyu bana yupo hivi, hatimaye anafukuzwa kazi, ananyimwa na mafao yake, ama atayapata kwa tabu, na anaishi maisha mabaya na familia yake, kwa sababu ni mimi nimepeleka fitna. Na hii ndiyo hali tuliyonayo duniani. Kwa makusudi kabisa nimechagua mada hii, na ndio maana nimeita rajulun maqtu'ul yadi, kama nilivyoandika hapa kwa herufi nyekundu, rajulun maqtu'ul yadi yunadi man raani fala yadhlimanna ahada. Ni mtu ambaye alikuwa amekatwa mkono, mkono wake umekatwa, mkono mmoja umekatwa, na anatangaza mitaani, barabarani, masokoni, jamani, atakayeniona hivi nilivyo asithubutu kumdhulumu mtu, kumuonea mtu, kumfanyia mtu ubaya. Sasa kuna kisa ambacho mimi nimekitoa wapi? Nimekitoa katika kitabu kinachoitwa Al-Kabair, ambacho ni hiki hapa cha Imamu Dhahabi rahimahullah. Imamu Dhahabi, Waislamu wenzangu na wanaoniangalia duniani na watakaoniangalia katika mitandao, kuna watu wata comment, watashare. Hiki kitabu kimeorodhesha madhambi makubwa 70. Ameorodhesha Imamu Dhahabi Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman Al-Qaymazi At-Turkimani rahimahullah. Imamu Dhahabi ameorodhesha madhambi 70 ambayo ni yale madhambi makubwa. Katika hayo ni dhambi ya 26 inaitwa adh-dhulm. Dhulma ni nini? Dhulmu ni nini? Imam Abul Qasim Ar-Raghib Al-Asfahani anasema adh-dhulmu wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi al-mukhtassi au fi ghairi mawdi'ihi al-mukhtassi bihi imma biziyadatin au nuqsan. Dhulm ni kukiweka kitu pahala ambapo si pake, ima unaongeza kitu ambacho si chake ama unapunguza kitu ambacho ni chake. Hii inaitwa dhulm. Chukua mfano hata kama kofia hii, ukichukua kofia ukaivaa kidoleni kutwa nzima ukatembea na kofia kwenye kidole, katika lugha ya Kiarabu ile ni dhulm, kwa sababu umeivaa pahala pasipokuwa pake. Lakini dhulm, unachukua haki ya mtu, unanyang'anya mali ya mtu, unamuua mtu, unampiga mtu risasi, unamsaliti mtu anafukuzwa kazi, unamnyang'anya mtu mafao yake, unamcheleweshea mtu mafaili yake kupata haki zake, unapindisha pindisha mambo, unamvamia mtu katika biashara yake, unampachikia kodi ambayo siyo yake na haifanani na biashara yake. Please, this is a dhulm. Hii Ni dhulma. Please, naomba duniani mniangalie vizuri. Dunia imekuwa mbaya mno. Sasa msikilizeni huyu bwana yaliyomsibu na alikuwa anafanya kazi wapi. Hiki kisa ukihisi ninakusema wewe, basi ninakusema wewe. Please mind. Mimi I don't care. Because hujanileta duniani. Alinileta duniani ni nani? Allah. One day I will move from here and you will move. Ipo siku mimi nitaondoka na utaondoka. Lakini duniani tuishi kwa amani, kwa raha. Sitakiwi mimi kuingilia mambo ya huyu nikamsaliti huyu mpaka kaishi maisha mabaya. Madereva wa bodaboda, katika watu ambao madereva wa bodaboda wanaotakiwa kutajwa ni hapa, wanaiba viswaswadu. This is kiswaswadu au kitochi kwa lugha iliyopita kama miaka 5 iliyopita, sasa kinaitwa kiswaswadu. Unaongea hapa, anakuja anachukua. Siku moja kwa macho yangu, kwa uhai wangu, niko pale Mnazi Mmoja saa 11:15 alfajiri na kwenda Mombasa na gari ya Modern Coast 2020 mwezi wa 3, nilikuwa na khutba katika msikiti wa Musa hiyo mwaka jana. Mama anamwangalia kijana, anampakizia vitu vyake katika buti. Basi wamekuja watu wa boda boda, wamechukua pochi ya mwanamke, na mle ndani kuna passport, kuna ticket, kuna pesa. Hii ni dhulma ya hali ya juu sana. Huu ni unyama, lakini ni ushenzi. Kuna kijana mmoja akawakimbiza, lakini ameshindwa. Mama amebaki analia, huna passport, unapitaje mpakani? Huna ticket, hiyo ticket okay, iko pale, ripoti pale, na passport namba ipo pale, lakini passport taratibu zake, Waarabu wanasema ijraati zake, process zake inakuwaje? Lakini umemchukulia pesa. Ndugu zangu, niwaambieni kitu. Kuna watu hivi sasa wana maradhi mabaya, wamewafanyia watu mabaya. Mimi ninasema binafsi yangu, mimi kama Rusaganya, mimi sio mtume, sina moyo safi. Ukinifanyia baya na mind, lazima nikueleze ukweli. Na wallahi na hapo, ukinifanyia jambo baya sikuwezi, lakini sikuachi, nitakupiga rakaa mbili tu, nitacheza na wewe. Maanake kuna watu jeuri duniani, anadai umashuhuri, umaarufu, kazi. Mbele ya rakaa mbili nitacheza na wewe tu. Unaweza ukapigwa kitu ukajikuta ukitembea unatoa harufu ya mavi. Dhulma. Unaweza ukapigwa kitu ukapoteza kila kitu. Dhulma mbaya. Sasa sikilizeni hichi kisa. Qala Abu Abdillah al-Imam al-Hafidh Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman Shamsuddin al-Qaymazi at-Turkimani Muhaddith al-Asri al-Dhahabi, Imam al-Dhahabi amezaliwa mwaka 673 Hijiria. Mwaka 673 Hijiria ndio anazaliwa na amefariki mwaka 748. Mpaka anakufa bwana mkubwa huyu rahimahullah, ameacha vitabu duniani 64. Ukienda Siyar A'lami Nubala ina volume 24. Huko hujaenda katika Tarikhul Islami vitabu 64. Mimi na wewe hawa mabwana wakubwa tunawafikia wapi? Unaweza kumuona mtoto mdogo sana ana elimu ndogo tu, Hidayatul Atfal na al-usulu thalatha, al-usulu thalatha, bas anakuwa jeuri sana na anaweza akawadokoa hawa watu. Huu ni ukosefu wa adabu katika talabul ilm. Vijana hamna adabu. Usulu thalatha, unatembea mbele ya watu, unatembea kifua mbele, una nini wewe? Hidayatul Atfal, Ghayatu Taqrib, una nini? Bwana mkubwa huyu Shamsuddin Adh-Dhahabi rahimahullah anaanza kusoma hadithi Ana umri wa miaka 18 ndiyo anaanza kuhifadhi hadithi. Kichwa hicho. Mimi na wewe leo tukiwa tuna Nahwul Wadih juzul awwal, basi nchi nzima lazima wakujue kwamba wewe ni nani. Na siku nyingine Sheikh Ali akikunyima maiki ya kuomba dua una mind. Maana kuna watu wengine usipowapa maiki kuomba dua ni mtihani misikitini. Na watu kama ukishawajua, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, aya maiki hiyo, omba dua yaishi. Siku nyingine anaomba dua anajiombea mwenyewe, rabbi ighfirli wa liwalidayya, Mola wangu nifutie mimi na wazazi wangu. Sisi hatuna wazazi. Anaomba dua hajui. Mnajua nyinyi watu wa Kariakoo, wakati ninakatiza hapa, katika watu ambao 70% wanaposwali hawapo msikitini, mzunguko wa Kariakoo mpo bize mno. Au wasioswali nyinyi mlioko msikitini. Wakati mimi ninapita, subhanallah, unaona vitu vya ajabu watu wanavyosali. Ala kulli hali, sasa Uthman, Imamu Dhahabi rahimahullah anasema wa mimma hukiya, katika moja ya visa ambavyo vimesimuliwa, qala ba'dhum, wamesema baadhi ya wanachoni ambao waliosoma kwao Imamu Dhahabi asema raaitu rajulan maqtu'an maqtu'a al-yadi min al-katifi, siku moja nimemuona mtu amekatwa mkono mpaka begani, mkono umekatika mpaka begani. Wa huwa yunadi, naye anatangaza barabarani, man raani, atakayeniona hivi nilivyo, fala yadhlimanna ahada, asimdhulumu mtu. Man raani, jamani, atakayeniona hivi nilivyo, fala yadhlimanna ahada, jamani, atakayeniona sidhulumu. Anapiga kelele, anasema fataqaddamtu ilayhi, nikamsogelea yule bwana aliyekatwa mkono na anaeletoa lile tangazo. Faqultu lahu, nikamuuliza, ya akhi, ndugu yangu, samahani, ma qissatuka, mkasa wako vipi wewe? Unasema atakayekuona hivi ulivyo asimdhulumu mtu, kisa mkasa wako ni upi? Qala, akasema ya akhi, ndugu yangu, qissati ajibatun, kisa changu ni cha ajabu sana, cha ajabu sana. Haya, uajabu wake ni nini? Sikilizeni vizuri, ninyi mliopo hapa msikitini na watakao niangalia kwa madaraka yoyote utakayokuwa nayo. Sikiliza sasa, mwenyewe anasimulia aliyokatwa mkono, akasema inni kuntu min a'wani dhalama, mimi nilikuwa katika wapambe wa watu waovu, watu wakorofi wenye madaraka duniani. Faraaitu yawman sayyada, siku moja nilimuona mvuvi pwani. Waqad istada samakatan kabiratan, alikuwa amemvua samaki mkubwa, amemvua samaki mkubwa. Faajabatni, yule samaki akanivutia nikampenda. Walikuwa ni katika wale wenye kukusanya kodi pwani. Wakusanya kodi, mnisikilize vizuri. Alikuwa katika watu wa kukusanya kodi. Fajitu ilaihi, anasema yule bwana mkusanya kodi, anasema nikamfuata yule bwana mwenye samaki. Faqult, nikamwambia a'tini hadhihi samakata, naomba unipe huyu samaki. Huu ni uonevu, si uonevu? Samaki kavua yeye, sawa, na amemnunua yeye, unaambia nipe huyu samaki. Atini hadhihi samaka, nipe huyu samaki. Faqala, huyu bwana mwenye samaki akamwambia la u'tikaha, sikupi. La u'tikaha, wadhamir yaudu ila aqrab almadhkur wa huwa madha? As-samak. Tumeelewana vizuri? Sikupi. Ana akhidhum au ana akhadhtuha bithamaniha qutan liiyali, mimi nimemnunua huyu samaki kwa pesa yangu, familia yangu. Yule bwana anasema aliyekatika mkono, fadharabtuhu. Si ameulizwa kile kisa, ule mkasa, asema nikampiga yule jamaa mwenye samaki. Wa akhadhtu minhu qahran, nikamnyang'anya yule samaki kwa nguvu. Wa madaitu biha, nikaondoka naye. Jeuri ya madaraka. Maana mwingine anakuambia nakupiga na ninakulipia fine na ninakufunga. Hujapata kuwasikia watu wanasema namna hiyo? Nakupiga afu nakufunga. Na ni kweli. Na ukienda mahakamani anakushinda yeye. Sababu ya nini? Ana kiki ya dunia.
Sasa anasema fabaina ana amshin, huyu bwana sasa anawaeleza wale jamaa wamemzunguka sababu ya kukatwa mkono. Anasema fabainama au fabaina ana amshi, wakati mimi naanza kutembea nimemnyang'anya yule samaki, nimembeba. Idh addat alayya ibhami addatan qawiya, yule samaki alining'ata sana kwenye mkono, kidole gumba, ibham. Idh addat ala ibhami, alining'ata kwenye kidole changu gumba, addatan qawiya, mng'ato mkali sana, nikaumia. Anasema falamma jitu biha ila baiti, nilipokwenda na yule samaki nyumbani kwangu baada ya kuning'ata, wa alqaituha min yadi, nikamtoa mkononi, darabat ala ibhami, alining'ata tena kwenye kidole yule samaki, samaki kisha kufa, lakini akamng'ata. Anasema wa alamatni alaman shadida, akanisababishia maumivu makali sana. Samaki huyo anamng'ata mtu, samaki kisha kufa. Wa alamatni alaman shadida, akaning'ata mng'ato mkubwa. Ndugu zangu, nikwambieni kitu. Mimi dawa ni takhasusi yangu, siku zote huwa nasema, sababu ndiyo degree yangu, first degree yangu Madina pale. Sasa wakati mwingine huwa najichanganya na watu washikaji, nachanganyika nao wakati mwingine. Hapa nimevaa tu kwa sababu niko field hapa. Nikishatoka field na huwa nakuwa niko fresh tu, nakuwa kama huyu sometime, lakini huwezi kunijua mimi ni nani. Na ukitaka kunijua mimi ni nani, ingia kwenye viwanja vyangu. Si kama vile mcheza karate au gujuru au taekwondo. Kuna wacheza humu, kuna watu wengine humu unaweza kumkuta mcheza karate akitembea kama anacheza nini bolingo bolingo singeli, kigodoro kigodoro, unaweza kumkuta, lakini mchokozi umuone akikugusa tu namna hii, kalu huko nyumbani unasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sasa sio kila mtu unamuona anatembea kibwegebwege barabarani, watu wengine hatari, akikugusa tu namna hii watu wanaweza kusema kampiga ngumi ngapi, kumbe kamgusa tu. Unasikia bedi? Kumbe kamgusa tu namna hii. Sasa nawe ukitaka kujua kwamba huyu ni nani, ingia katika viwanja. Sasa wiki mbili zilizopita mtu mmoja amesimamisha gari, amesimamisha bajaji. Kisa waqia, hadathani sahibu alqissa, kisa kimetokea, amenisimulia mwenye bajaji. Na kuna bajaji ambayo mnaiona Sheikh Rusaganya, zile bajaji zilikuwa tatu. From now lete niwaambie, zile sio zangu. Kwa nini mna mind mashekhe wakiwa na vitu? Cheni roho mbaya. Nyinyi mna matatizo gani Waislamu? Yaani shekhe akiwa na gari ni tatizo, ukila winga tatizo. Juzi napanda daladala pale Mkunguni, yaani mtu mmoja anauliza washikaji pale kwenye pale kuna dukani pale panauzwa viatu, huyu bwana anapanda daladala, sio leo ndio mara anapanda daladala. Akamwambia ndio huyu, sema eh. Akamwambia kwa nini? Asema sisi tumeshamzoea anapanda daladala kabisa. Sema da, leo ndio mara ya kwanza. Nikamwambia huyu angenikuta mimi ninapanda gari ya Harrier au ninapanda tu gari ya aina yoyote ninaendesha mimi, anaweza kusema hao mashehe wenzetu siku hizo shanunuliwa. Shekhe ukiwa maskini tabu, mambo yako yakiwa safi tabu. Sasa nyewe nauliza waumini, tuwe vipi? Ukivaa pete mganga, ukinukia mganga, ukiwa mchafu ati shekhe akiwa ovyo ovyo ndio swahaba. Kuna uswahaba mwanangu wa kuwa ovyo ovyo? Eti kuna uswahaba wa kutembea kwa mguu? Hakuna. Maswahaba walikuwa na punda, sio? Umenielewa? Sasa mwenye bajaji anaambia Shekhe Rusaganya, kilichonipata leo. Akasimamishwa yule mwenye bajaji. Aliposimamishwa sasa, mfukoni mwake yule bana alikuwa kuna vipochi wanavaa vijana siku hizi, si mnavifahamu? Sasa leseni yake ipo hapa na simu yake ipo hapa, yeye anashika bajaji, paki hapa. Afande akamwambia weka hapa. Kusimama pale, anashuka akatazama zile documents za pale, mwishoni anamwambia leseni yako iko wapi?
Asema Sheikh Rusaganya, wallahi leo kimetokea kitu sijawahi, na hapa wallahi sijakusudia. Sema nikafungua hichi kijifuko changu. Alipofungua akatoa leseni akampa yule bwana mkaguzi wale magari. Alipompa ile leseni, from nowhere ilikuwa na nyuki. Aliposhika akasema, unaning'ata, utaniua wewe. Akamwambia, kwani vipi hapo? Si unaona nyuki huyu? Ondoka, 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 sitaki kuona, utaniua. Akaja afande mwenzake akamwambia, humu mna mizigo humu. Mbona? Asema, kama hii leseni imetaka kuniua huyu, tukikagua na mizigo anatuondoa sote, ondoka. Nikamwambia yule bwana, unajua sababu gani? Nikamwambia inawezekana kuna kheri utakuwa umeifanya, kuna mtu utakuwa umemsaidia jambo zuri, umemtoa pazito, na inawezekana kuna mtu umemuombea vibaya, ile dua bado inatembea kama sumu. Yule bwana akaondoka na magari yote yalikuwa pale, akamwambia ondoka, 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 sitaki kuona, ondoka, ondoka, ondoka. Sasa ndio huyu bwana. Sasa anasema wa alamatni alaman shadida, asema fa bainama ana amshi, asema baada ya kufika nyumbani sasa, hatta lam anam min shiddati alwaj'a wal alam, asema sikulala usiku kutokana na maumivu makali, nilikuwa naumia sana. Wawarimati yadayya au yadi, mkono wangu ukavimba, ule mkono ulivimba. Ulipovimba, asema falamma asbahtu, ilipofika asubuhi, ataitu tabiba wa shakautu ilaihi alalama, nikamfata daktari nikamwambia, bana, kidole changu jana nimeng'atwa na samaki. Samaki? Asema eh. Tena samaki mwenyewe kavuliwa pwani, ameshakufa, kaning'ata njiani na nyumbani, huyu samaki kaning'ata. Faqala, yule daktari alipotazama kile kidole akaambia, hadhihi bad'ul akla, kidole kimeanza kuoza, iqta'ha, kikate, wa illa, kama hukukata hichi kidole, tuqta yaduka, na mkono wako utakatwa. Uonevu huo. Tumeelewana ndugu zangu? Kikate. Asema faqata'tu ibhami, nikakata kidole changu gumba kile kikakatwa na daktari. Asema thumma darabat yadi, kisha kidole mkono wangu ukauma tena. Falam utiqi an-nauma wala alqarara min shiddati al-alam, sikuweza kulala wala kupata utulivu kutokana na maumivu makali. Faqila li, nikarudi hospitali nikaambiwa iqta' kaffaka, iqta' kaffaka, kata kiganja. Kwanza kidole gumba kishafanya nini? Kishakata. Anaambiwa kata kiganja. Asema faqata'tu, nikakata. Wantashara alalamu ila saidi, kisha maumivu yakaanza kutoka hapa yakawa hapa pote ni maumivu, ila said, hapa pote ni maumivu. Wa alamani alaman shadida, yale maumivu yalinisumbua sana sana. Walam utiqi alqarara, sikuweza kutulia. Waja'altu astaghithu, nikawa ninaomba msaada, min shiddati alalam, kutokana na maumivu makali. Faqila li, nikaambiwa iqta'ha ila almirfaq, hapo panapouma kuanzia hapa kwenye kiganja, hapo panapouma pakate mpaka hapa. Na nielewa vizuri. Sasa huyu bana kisa chake, baada ya kuwa naambiwa akate mpaka hapa, sasa anasema fantashara alalamu ila aladud, yale maumivu yakawa yameenea mpaka kwenye sehemu hii. Sasa yule bwana anasema wadarabat alayya adudi ashaddu min alalam alawwal, kisha hapa pakawa pana maumivu zaidi ya kiganja, na hapa pakawa pana maumivu kuliko zaidi. Bado anawasimulia, faqila, akaambiwa iqta yadaka min katifika, sasa kata mkono wako kuanzia begani, kuanzia hapa ondoa. Samaki tu, samaki, samaki tu. Anasema wa illa, kama hukukatwa mkono wako mpaka begani, sara ila jasadi kulli, La sivyo maradhi haya sara intashara, yataenea katika mwili wako wote. Asema faqata'tuha, nikaukata ule mkono. Faqala li ba'dhu nnas, sasa kuna baadhi ya watu walimshauri, ma sababu alamika, wewe kwa nini unaumia, sababu nini? Anasema fadhakartu qissata samak, nikawaeleza kile kisa cha yule samaki nilimnyang'anya. Faqala li, kuna mmoja alimwambia, lau kunta raja'ta fi awwali ma asabaka al-alam ila sahibi samak, kama pale pale ulipomfanyia lile jambo ungerudi kwa yule bana uliyemnyang'anya samaki, wastahlalta minhu, ukamuomba msamaha, wa ardaitahu, na ukamuomba radhi, lama qut'at min a'dhaika udwan, kisingekatwa kiungo chochote katika mwili wako. Ungemuomba radhi, bana, samaki wako huyo hapa, ama nisamehe. Fadhhabu alana ilayhi, mtafute huyo bwana. Unajua jamani, ukimfanyia mtu jambo baya hasahau, lakini wewe uliofanya lazima usahau. Mnaijua hiyo? Ha? Wezi wote wa viatu hapa wanajijua. Kila aliyewahi kuiba kiatu anajua nimewahi kuiba msikiti wa Kipata au Lindi. Lakini wale ambao wameibiwa viatu hapa ushasahau. Lakini siku akikamatwa mwizi tu hapa, huyu huyu aliwahi kuiba Mbagala, kumbe Mbagala mwenyewe hajawahi kufika. Chapa. Huyu huyu ndiye aliyeiba kule Tandale, huyu huyu ndiye aliyeiba kule Buza, huyu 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 hivi hivi. Kumbe maskini Buza hajawahi kufika. Sasa siku zote. Sasa yule bwana akamwambia ungerudi ukamuomba radhi. Asema fadhhabu alana ilayhi, nenda mtafute, watlubu ridahu, nenda kamuombe radhi, kabla an yasila alalamu ila badanika, kabla maumivu yote, yani sumu haijafika mwilini kwako. Anasema falam azal atlubuhu fil balad, nikaanza kumtafuta pale mjini, fawajadtuhu, nikamuona, ndio yule ndio mnyang'anya samaki pwani. Asema fawaqa'tu ala rijlaihi, fawaqa'tu ala rijlaihi ukabbiluhu wa abki, nikaanguka chini ya miguu yake, nikaanguka chini ya miguu yake, uqabbiluha, ninaibusu miguu, wa abki, nalia, ninambembeleza. Wa qultu lahu, nikamwambia ya sayyidi, ndugu yangu, saaltuka billah, na kuomba kwa jina la Allah, illa afauta anni, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Yule bwana hajui, hakumbuki. Faqala li, yule bwana akaniuliza, man anta, kwani wewe ni nani? Unaona watu wanashangaa nguvu pale pwani. Mimi ninafanya kazi idara ya forodha, ni kunyang'anya samaki kwa madaraka yangu. Asema wadhakartu ma jara, nikamwelezea yule bwana mwenye samaki aliyotokea. Wa araituhu yadi, nikamwonyesha mkono wangu ulivyokatika. Fabaka, yeye mwenyewe yule bwana alidhulumiwa, akalia. Hina raaha, alipouona ule mkono. Thumma qala, yule bwana aliyedhulumiwa akasema, qad ahlaltuka minha, nimekusamehe. Yule bwana aliyedhulumiwa akasema nimekusamehe. Lima raaituhu bika min hadha albala, kwa huo mtihani uliopata nimekusamehe. Faqult, sasa yule bwana aliyedhulumu asema, ya sayyidi, ewe bwana, billah, na kuomba kwa jina la Allah, hal kunta qad da'awta alayya lamma akhadtuha, je, uliniombea dua mbaya nilipokunyang'anya yule samaki? Tumeelewana vizuri? Unaponyang'anywa kitu pale pale una uhakika kwamba huyu ananionea, huyu ananionea, huyu ananionea. Kimoyo moyo sema, Mwenyezi Mungu, huyu ananionea, naomba ya Rabbi uwe hakimu mimi na yeye, usipate tabu. Usisubiri kuja kama msikitini sawa baadaye, na ukija msikitini utakuja kupiga ni kuongeza salio tena, unaongeza salio la buku 10. Unatawadha, unapiga rakaa mbili, shapiga rakaa mbili, unasema ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, amenidhulumu huyu bwana, amenionea. Hata kama mtu unamjua anatembea na mkeo, mpige hiyo. Unaweza kusema ya Rabbi, naomba zigandane iwe kama ya friji isitoke. Unajua kuna wanaume wabaya sana.
Wanaume wenzangu, mnaijua hiyo? Nakuulizeni wanaume wenzangu, mnaijua hiyo? Kuna wanaume wanachezea wake za watu, mnaijua hiyo? Na kuna wake za watu ambao hawana uaminifu katika ndoa. Mwenyezi Mungu ajalie wafumaniwe wale wote waliooa na wale ambao walioolewa, wale ambao waliooa nikiwemo na mimi, na wale walioolewa. Ikiwa tutotoka nje ya ndoa, naomba mwitikie dua, Mungu ajalie tufumaniwe tena, tugandane, tutembezwe barabarani. Imetoka hapa from your heart au from your mouth? Sasa kaambia hal kunt da'uta, uliniombea mimi? Akaambia nimekuombea. Qala na'am. Qult, haya uliniombea nini? Akaambia Allahumma, ewe Allah, inna hadha, hakika huyu mheshimiwa mfanyakazi wa forodha, taqawwa alayya biquwwatihi, alinidhulumu kwa dhulma yake, kwa madaraka yake, kwa nguvu zake, ala dha'fi, kwa unyonge wangu, ala ma razaktani, kwa ile riziki ulionipa, dhulman, tena amenidhulumu. Sasa faarini qudrataka fihi, ya Rabbi, nionyeshe uwezo wako kuhusu hii jeuri yako. Faqult, nikamwambia ya Sayyid, kad araka Allahu qudratahu fiya, dua yako Mungu amenionyesha, wa ana taibun ila Allah azza wa jalla amma kuntu min khidmati dhalama, kuanzia leo naleta toba, namuomba msamaha Mwenyezi Mungu namna nilivyokuwa nikiwasaidia madhalim. Wala udtu aqif lahum ala babi, wala sintosaidiana nao, wala akunu min awanihim, wala sintokuwa katika wale wasaidizi wao, ma dumtu hayya insha Allah, kwa muda ambao nipo hai. Kisa hiki unakipata katika kitabu kinachoitwa Al-Kabair, ukurasa wa 115 116, chapa ya mwaka 2006, ambayo ndiyo mimi nimeirejea, ambayo ndiyo hii hapa, ndiyo nayo. Ni kisa, ina maana utakwenda utakikuta hapa. Na visa vya watu wengi madhalim vipo vingi sana, vipo visa vya watu wengi sana. Watu wangapi mpaka leo wanatokwa na haja ndogo na walikuwa na vyeo vikubwa? Wengine hivi ninavyozungumza wapo vitandani. Dhulma, uonevu. Na kuna dua nyingine zinakuondoa mapema, unakufa mapema. Kuna dua nyingine Mungu anasema ya Rabbi, nakuomba huyu bwana muondoe kabisa, afuchwa, unaondoka mapema sababu ya dua.